Je, italazimu, hal yalzamu likulli yawmin ala hida, hal yalzamu niyata likulli yawmin ala hida, Je, italazimu nia kwa kila siku peke yake? Am yakfihi niyatun wahida li shahri Ramadhan, au itatosheleza nia moja kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani? Nia moja kwamba ile siku ya kwanza ukanuia kwamba mimi nafunga Ramadhani yote, ukaweka maazimio hayo katika moyo wako, itatosheleza au sharti kila usiku lazima unuie? Wanawachuoni wamekhtalifiana pia katika masala haya. Wengi tukisema jumhur katika lugha za kisheria, wanakisema aljumhur wanakusudia wanawachuoni wengi na si wote. Lakini ikiambiwa ijma, ijma maana yake ni maafikiano ya wanawachuoni wote, hakuna aliyebaki. Pamoja na kwamba pia wakati mwingine kuna hitaji kutazamwa katika kunukuliwa hiyo ijma. Mara nyingine wanawachuoni wanaweza kusema wanawachuoni wote wameafikiana, kumbe si wote, yeye tu alidhania wote, na hali ya kuwa kuna khilafu. Hilo lipo. Na baadhi ya wanawachuoni wakisema ijma kwamba ajmaa alulama, wanakusudia wa maulama kwenye madhehebu yao. Wakati mwingine Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anafanya hivyo, akisema ijma ni ijma ya mashafiia. Haya ni mambo atakiwa mtu anaposoma vitabu afahamu. Kwa hiyo inaposemwa aljumhur, inaambiwa ni kauli ya wengi katika wanawachuoni. Sasa wanawachuoni wengi katika suala la kwamba je, kila siku mtu atakiwa anuie nia mpya au itatosheleza nia moja tu, wengi katika wanawachuoni akiwemo al-Imamu Ahmad katika kauli iliyo mashuhuri kutoka kwake, al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Abu Hanifa, pia kuna riwaya kutoka kwa Ishaq ibn Rahawayh, wanasema kwamba ni wajibu kwa kila siku mtu kutia nia, kila siku ina nia yake. Wakatoa sababu wakasema kwa sababu kila siku ni ibada mustaqilla, inajitegemea, ni ibada inayojitegemea. Kwa mfano, ukitokea udhuru wa kufungua leo ukaibatilisha saumu yako leo, basi kile kilichobatilisha saumu leo hakitabatilisha kesho kama kikiwa hicho kimekosekana. Kwa mfano, katika mchana wa Ramadhani, katika siku 29 au 30, kuna siku moja ulikula mchana kwa makusudi, itakayobatilika ni ile siku moja uliyokula mchana, na si Ramadhani zote, yani siku zote katika Ramadhani, kwa sababu kila siku inajitegemea. Hii ndio illa walioitoa wanawachuoni hao au jumhurul ulama, wanasema kila siku moja ni siku ya ibada yenye kujitegemea. Walidhalika la yafsudu siyamu yaumi al-ahadi bifasadi siyami yaumi al-ithnain mathala. Kwa hiyo haitaharibika saumu ya siku ya Jumapili kwa sababu ya kuharibika saumu ya Jumatatu. Nadhani hili litakuwa limeeleweka. Alimamu Malik msimamo wake, na pia kuna riwaya nyingine iliyonukuliwa kutoka kwa Imam Ahmad, kwa sababu kuna riwaya Imam Ahmad yuko pamoja na jumhur, lakini pia imenukuliwa riwaya nyingine Imam Ahmad ambayo riwaya hiyo ameitetea sana Ibn Aqil al-Hanbali kwamba yatoka kwa Imam Ahmad. Kadhalika Ishaq bin Rahawayh ana riwaya nyingine, na ndiyo kauli iliyotiliwa nguvu na Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhim ajma'in. Wao wanasema kwamba Ramadhani hushurutishwa katika Ramadhani mfululizo, kufuatana masiku, hakuna kurukaruka, kwa maana nitafunga leo kesho umefungua, au wafungua tena, wafunga wiki hii, wiki ijayo wafungua. La, Ramadhani inashurutishwa ndani yake tatabu, kufuatana masiku, siku zote lazima zifungwe kwa mfululizo. Kwa hiyo itatosheleza nia moja tu mwanzoni mwake, muda wa kuwa haikukatwa Ramadhani kwa udhuru wa kisheria ukalazimika wewe kuanza tena upya. Kwa mfano ikatokea umefunga siku 5 alafu ukapatwa na maradhi au ukapata safari Kiasi cha siku mbili tatu ukafungua. Kwa hiyo ukija kuanza tena kulipa, ukianza tena kufunga Ramadhani ile, unatakiwa ujadidi tena nia. Wao wanasema hivyo. Lakini maadamu hakuna kilichotenganisha katikati kutoka mwanzo mpaka 29 au 30, basi nia ile ya siku moja tu itakuwa imetosheleza. Huo ndio msimamo wa Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, na ndio msimamo vile vile uliotetewa sana na Ibn Aqil Hanbali kwamba ndio riwaya Imam Ahmad, bali ndio kauli iliyopewa nguvu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na ndio aliyoichagua. Na katika ulama muasirin, alulama almuasirun, Al-Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ameitilia nguvu kauli hii kwamba inatosheleza nia ya siku moja kwa siku zote zilizobakia, kwamba mimi biidhnillahi alkarim Allah akiniwafikisha nafunga Ramadhani yote. Na wao wanaeleza kwamba hapana, Ramadhani ni ibada moja yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, inatoshelezwa na nia moja peke yake, pamoja na kwamba siku moja hufisidika kwa kipekee yake, lakini Ramadhani yote ni ibada moja. Ala kulli hal ni kwamba Ramadhani, yani kuna ikhtilafu katika suala hili. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alipokuwa akijibu ile sababu ya wanawachuoni, tusoma hivi kwa sababu kuna matulabu ilm, sio kutoka faida. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, watu hunukuu sana kutoka kwake kwa sababu umri wake ameumaliza kwenye elimu. Katika kila masala takriban ya dini yeye ametia mkono, ana haki ya kuitwa Sheikhul Islam. Katika kila masala unayojua wewe ya kidini, yeye kayatilia mkono juu yake na ana kauli mengi, sio masala yote, maana masala ya dini ni mengi. Tofauti na baadhi ya wanawachuoni utawakuta kwenye tafsiri tu wana kauli zao zapatikana kwenye tafsiri tu, na wengine utakuta kwenye hadithi tu, wengine wamezungumza kwenye masala ya kifiqhi, tena wengine fiqhi yao ya madhehebu, labda katika madhehebu ya Hanafi peke yake au ya Maliki au ya Shafi, wako namna hiyo. Wengine ukitafuta kipapasa utakuta wazungumza kwenye tarikhi tu, wengine kwenye lugha tu. Lakini ukisoma vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akazungumza masaili, kila fani ametia mkono, kila katika fani ametia, na baadhi ya funun na baadhi ya elimu ameandika vitabu maalumu hasa. Kwa hiyo ndio maana utakuta na kauli zake zimejengwa katika misingi madhubuti. Kwa mfano sasa, katika kauli hii, si wanawachuoni wale tumesema jumhurul ulama, maulama wakubwa kabisa wengi katika wanawachuoni kama kina Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhim na wengineo, wao wanaona ya kwamba Ramadhani ni ibada, kila siku ni ibada mustaqilla, ndio sababu walioitaja. Kwa hiyo kila siku inajitegemea, na si kwamba mwezi mzima ni kitu kimoja, kwamba ukitia nia moja imetosheleza. Na ushahidi au sababu wanaoitaja wanasema kwamba ikiharibika siku moja, kama mathalan umeharibika siku ya Jumamosi, labda ulifanya makosa fulani, saumu yako ikabatilika, basi kubatilika kwa ile siku ya Jumamosi hakutafanya kwamba siku ya Ijumaa saumu yake nayo pia imebatilika, au na siku ya Jumapili nayo itabatilika. La, wanasema kwamba kila siku inajitegemea. Sasa yeye katika kutoa maelezo na kujibu hoja ile anasema Sheikhul Islam, wa kaunu al-fasadi yakhtassu bi ba'dhihi idha sadafahu la yamna'u kaunahu ibadatan wahidatan kalhajj, na kuwa kufisidika kunahusu baadhi yake, yani kama ni kuharibika kutahusiana na ile sehemu ya baadhi yake, ni ile siku yake maalum tu, siku moja iliyoharibika. Itakapokuwa imesadifu hilo, kuharibika huko hakutazuia kuwa ni ibada moja, yani kitendo hicho hakizuii kuwa hiyo ni ibada moja, Ramadhani yote ni moja. Nirudie tena, Sheikhul Islam anasema wa kaunu al-fasadi, na kuwa kule kuharibika, yani mathalan Umefunga siku 10, katika siku 10 kuna siku moja labda siku ya 5 imeharibika. Sasa kuwa kule kuharibika kwa ile siku moja ile ya 5 kunahusu ile baadhi yake tu, ile siku ya 5 yenyewe tu itakapokuwa limesadifu hilo, na ikawa asema kufanya hivi kutoa hukumu kwamba ni ndio ushahidi wa kuwa Ramadhani kila siku inajitegemea, kuifanya kwamba hivyo ndio Ramadhani kila siku inajitegemea, anasema hilo si ushahidi wa kuifanya kwamba kila siku inajitegemea. Kwa nini? Anasema kal haji, ni kama vile hija, fa innahu yashtamilu ala ihramin wa wuqufin wa tawafin wa sa'yin, thumma law fasada at-tawaf likawnihi ala ghairi tahara au qad ikhtaraqa al-hajar wa nahwu dhalika لم يتعدى الفساد إلى غيره، ومع هذا فهو عبادة واحدة. Anasema mfano wake ni kama vile hija. Hija inakusanya ihram, kuhirimia, kuna masala ya wuqufu. Akisema wuqufu anakusudia alwuqufu biarafa, kisimamo cha Arafa. Kadhalika kuna tawafu, tawafu bilbait, kutufu katika Alkaaba. Kadhalika kuna sa'i. Sasa anasema lau kama ikiharibika tawafu ya mtu wakati wa kufanya tawafu, tawafu yake mtu ikaharibika kwa kuwa hana tahara, likaunihi ala ghairi tahara, kwa kuwa tawafu hiyo iko imefanywa pasi na tahara. Tunaelewana? Mtu anafanya ibada ya haji na hija na mambo mengi, na kila siku kuna mambo yake. Sasa alipofika wakati wa tawafu, ile tawafu ikaharibika kwa sababu alifanya tawafu akiwa hana tahara. Sasa swala linakuja, je, kwa kuwa alitufu bila ya tahara na kusimama Arafa nako kutakuwa kumebatilika, saa nayo itakuwa haifai tena, au atatakiwa aje afanye tena tawafu? Aljawabu ni kwamba anatakiwa aje afanye tena tawafu. Na yote hiyo ukiitazama, anasema ni ibada moja, yote ni haji, lakini kuna matendo tofauti tofauti katika siku tofauti tofauti. Hii ni hujja aliyoitaja. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo hata kama ikiwa katika Ramadhani kuna siku moja itaharibika kipeke yake, haifanyi kwamba siku moja kuwa yaharibika peke yake basi kila siku iwe inajitegemea, bali Ramadhani mwezi mzima ni ibada kamili, yote ni ibada moja. Kuwa yaharibika sehemu kufanya jambo la gani, labda ulifanya kitu katika vitu vyenye kufunguza, kuwa siku hiyo imeharibika peke yake hakuifanyi kuwa Ramadhani kila siku inajitegemea. Haya ndio maelezo ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Lakini ala kulli hali ni kwamba kuna khilafu katika masala haya baina ahli ilmi. Tunasema kwamba atakayeona hivyo akaona ametosheka tu kuweka nia na kuweka azma ya kufunga Ramadhani yote katika siku moja, basi ana mashiko katika kauli za wanawachuoni. Kuna maegemeo na kuna hujja kama tulivyotaja. Lakini pia yule anayeona kwamba kwa nini bwana, wacha kila siku nitatia nia mimi ya kufunga mwezi wa Ramadhani, pia la itaba alayhi wala laum, hakuna kulaumiwa yeye, hawezi kulaumiwa akasema kwa nini wewe kila siku watia nia ya kufunga kesho, kwa sababu ni jambo nalo vile vile lina asli na ndiyo kauli ya